Ambako wewe umeatamia na uwepo wako umefunika hema hili na umetuwezesha kutoka vitandani na njiani, ukatuhifadhi mpaka tukafika mahali hapa. Hakika wewe ni mwema, usiyelinganishwa, usiyefananishwa. Ninakushukuru Mtakatifu kwa kuwa wewe fadhili zako zinadumu milele yote. Usemi uongo, hujawahi kudanganya wala kudanganywa wala kudanganyika. Wewe ni wa kweli na wa milele, na tukijua kweli tunawekwa huru, na ndio maana umetufungua, na ndio maana umetuokoa, na ndio maana umetuponya, na ndio maana umetuinua na kututukuza juu ya nchi. Ni katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana. Leo umependeza kwa mara ya kwanza. Hamjawahi kupendeza hivi komwe. Ila hajui kufunga vizuri huyu. Kafunga kama Mmasai. Hicho wanavaa watu wa kule kwetu kule Uganda, kinashuka mpaka hivi. Mfundishe kufunga huyo. Mzinza wapi na wapi? Mwangalie hata huyu Msukuma angalau kafunga vizuri. Kinashuka. Jamani, mwe mnajifunza au mje niwaonyeshe namna ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwetu kule wanavaaga boarding. Unafunga ile inashuka mpaka kule, alafu unavaa boarding ndani. Usionekane kama kamti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Praise. Nimeona vinubi vimeanza kupigwa vizuri, au sio? Amina. Hebu mshangilie Mungu kwa uwepo wake. Yaani ninasikia furaha sana. Ninasikia raha sana. Wewe je? Wewe je? Una huzuni? Usiwe na huzuni. Mungu ametuondolea huzuni, Mungu ametuondolea mateso, Mungu ametupa baraka ya furaha. Unajua kitabu cha Warumi nafikiri mlango wa 10 anasema ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, ni haki, amani na furaha katika Roho. Katika Roho. Kumbe mjui hata kujua. Katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukijua haki tukawa na furaha katika Roho Mtakatifu, tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Na somo langu linasema asubuhi ya leo, ishi kama mbarikiwa, usiishi kama mlaaniwa. Ishi kama umebarikiwa, usiishi kama umelaaniwa. Sijui mnanielewa wanaume. Tuishi kama, hata kutembea uonekane kabisa kwamba umebarikiwa. Hata kuwaza mawazo yako yawe yamebarikiwa. Maana kuna mahali amesema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali. Kwa hiyo tunaishi kwa kibali cha Mungu, tunawaza kwa kibali cha Mungu, tunasema kwa kibali cha Mungu, ili tuonekane kama waliobarikiwa. Sema nimebarikiwa. Na kucha zako zibarikiwe, na nywele zako. Hata mimi sina nywele nyingi, lakini zimebarikiwa. Mwili wangu umebarikiwa, damu yangu imebarikiwa. Kumbe bado. Mmebarikiwa, mjabarikiwa? Haya. Sijui mnanielewa? Mnanielewa? Maana ya kuishi kama mtu aliyebarikiwa ni kuwa na mawazo ya kubarikiwa. Uwe na mawazo ya baraka tu. Usiwe na mawazo mfu au mawazo mabaya yaliyo kinyume na baraka za Mungu juu ya maisha yako. Nilikuwa nasoma habari za Abraham. Mungu alisema, atakaye kubariki nitambariki. Utabarikiwa na uzao wa tumbo lako. Utazaa wana watafanana nyota za mbinguni na kama mchanga wa bahari.
Utakuwa na wingi wa mali. Hajasema eti? Hajasema, alisema. Sasa zile baraka za Ibrahimu tunazozitamka na tunazozikiri kwamba Mungu alimbariki Ibrahimu, sio Ibrahimu, Abrahamu, ina maana kwamba na sisi ni warithi wa baraka za Ibrahimu katika, na mimi nimekosea, Waislamu wametuharibu sana kumuita Ibrahimu. Tumebarikiwa baraka za Abrahamu katika Kristo Yesu, kwa sababu Kristo Yesu ni uzao wa Abrahamu. Sisi ni wana wa taifa teule la Mungu lililozaliwa baada ya Kristo Yesu kuja duniani na kutuzaa mara ya pili. Kwa kama sisi tumezaliwa mara ya pili kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, baraka zote ambazo Mungu aliziweka ndani ya Kristo Yesu ziko juu yetu, na sisi tunaziishi hizo baraka. Na leo uanze kuishi hizo baraka za Kristo ambazo Mungu aliziweka chini ya miguu yake, yani kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu turudi kwenye kitabu cha Injili ya Luka mlango wa pili. Tuanze mlango wa pili mstari wa 40. Yule mtoto akakua akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto, yani Yesu, wakati anamezaliwa akazidi kukua kwa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Kuna mahali amesema akakua, akawa na akili na uwezo ndani yake, akaongezeka kimo, akakua, akaongezeka ufahamu, akawa na maarifa. Kwa hivyo hekima na neema ya Mungu ikiwa juu yetu, na pia tukiongezeka vimo au tukaongezeka afya, tukastawi na kuwanda, maana yake baraka za Mungu zinakuwa juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Bwana Yesu alipokuwa mtoto alizidi kukua akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu, kwa sababu hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Na sisi kama tu watoto wa Mungu ambao tumezaliwa na huyu Baba wa mbingu na nchi, na sisi tunaitwa watoto wa Yesu, na sisi tunamuita Yesu ni Baba ambaye ametufanya kuwa wana, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo kama sisi ni watoto wa Mungu, lazima tukue kwa hekima na neema ya Mungu iongezeke juu yetu. Tuongezeke kimo cha maarifa na ujuzi na ufahamu, ili tuweze kujua Mungu hajatulaani na wala hatuishi chini ya laana. Biblia inasema, sasa basi hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu, bali wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika kwa watoto wa Mungu. Kama sisi ni watoto wa Mungu, lazima tuishi kama watoto wa mbinguni, maana Kristo aliko ndiko na maisha yetu yaliko, na roho yetu iliko, na vyetu tunavyovitaka viko kwake. Nataka nikurudishe nikwambie hivi, vitu vyote unavyoviona duniani vimetokana na ulimwengu wa roho ambako Kristo anaishi. Baraka za Mungu zinatoka juu, zinakuja kuleta uambukizo duniani baada ya watu kukubali kwamba baraka za juu zinatoka mbinguni katika ulimwengu wa roho, zinapotupata tunaishi na kutawala dunia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu anamwambia Adamu, mkatawale dunia, mkatawale nchi na vyote vijazavyo, mkazae mkaongezeke. Kwa hivyo kama Mungu ametoa ahadi ya sisi kutawala, kumiliki na kutiisha vitu vyote duniani, Ina maana kwamba tumemegewa mamlaka ya kiungu ya kutawala dunia. Tunawezaje kuitawala dunia wakati hatujaziona zile baraka za mbinguni? Kwa sababu hatujazikubali kwamba zile baraka za mbinguni zinazotoka kwake akatumegea na sisi ili tuwe watawala kwa niaba yake. Kuna mahali ameandika kwenye kitabu cha Zaburi 2:8, anasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na mwisho wa nchi kuwa miliki yako. Ina maana sisi hatupo kwa hasara hapa duniani, tupo kwa ajili ya kutawala mataifa na mataifa kuwa urithi wetu, na vyote vilivyoko ni miliki yetu. Kwa hiyo hatutakiwi kutawaliwa na kitu chochote au kushindwa na kitu chochote, kwa sababu Mungu ametupa neema ya kiungu au kuwa wana wa miungu ili tutawale pamoja na Mungu. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa samani, Luka 18 18. Kuna argument hapa kati ya Yesu na mtu mmoja ambaye alikutana na Yesu, anamwambia, sikiliza, tuanzie hapa mstari wa 18, 18, 18. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyasikia tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno. Narudia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali wataingia ufalme wa Mungu? Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Akasema, yasiyowezekana kwa mwanadamu yote yawezekana kwa Mungu. Petro akasema, tazama, sisi tumeviacha vitu vyote vyetu vyote na kukufuata. Akawaambia, hakika nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au mke au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme asiyepokea zaidi mara nyingi katika zamani hizi na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Asiyepokea zaidi. Umeona neno hilo? Asiyepokea zaidi. Maana ya zaidi ni uzidisho wa baraka za mali, baraka za vitu, baraka za uzima, baraka za afya, baraka za uzao, baraka za watoto. Zaidi. Sema zaidi. Asiyepokea zaidi. Tunatakiwa kuwa na zaidi katika vile tulivyo navyo baada ya kumfuata Yesu. Lakini sharti moja alisema, viuze vyote ulivyo navyo unifuate. Yule mtu akaanza kuhuzunika moyoni mwake kwa sababu alikuwa na choyo. Alikuwa na nini? Na choyo. Aliona kuviuza alafu amfuate Yesu bila kwenda navyo itakuwa ni ngumu sana. Afadhali abaki navyo kuliko kumfuata Yesu. Kinachozalisha mali au fedha au tajiri au mali ni Mungu anayeachilia vitu kutoka kwake. Vitu tulivyo navyo vinavyoonekana haina maana kwamba ndivyo vilivyobeba baraka, bali vile vilivyoko katika ulimwengu wa roho.
ambako sisi hatufiki kwa macho ya nyama, lakini katika ulimwengu wa roho tulipo ndiko na yeye aliko, na vyetu ndivyo vilipo. Anasema hazina zenu ziko mbinguni, na moyo wako uliko ndiko na hazina yako iliko. Na ndio maana watu wanatoa sadaka. Hawatoi sadaka kwa sababu ni sheria, ni kwa sababu ya kuweka hazina kule mbinguni, ingawa tunaziweka hapa tukimaanisha kwa imani kwamba kile tunachotoa kimetoka kwake, tunarudisha kwake ili hazina zetu zizidi kujaa. Haleluya! Bado hamjanielewa. Bado hamjanielewa. Nataka niwaambie hivi, kuishi maisha ya baraka ni kutokuangalia vile unavyovimiliki. Watu wengi wao wanaangalia vile wanavyomiliki na wanadhani wakiwa navyo vinaweza vikawapa uzima. Yesu anamwambia mtu mmoja aliyemwendea, nafikiri Injili ya Luka pale, anasema uzima wa mtu uko katika wingi wa vitu alivyo navyo. Nataka nikwambie, kuwa navyo hakumpunguzii mtu kuwa na uzima wa milele, bali ni yule anayeviangalia vile vitu badala ya kuangalia uzima wa milele, una kule ambako vitu vinatokea. Vitu vyote vinatoka kwake. Na ndio maana anasema kila kutoa kuliko kwema ushuka kutoka juu, kutoka kwa Baba wa mianga, ambako kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Ndani yake kunatoka vyema au kilicho chema. Ndizo baraka zinazotoka kwake na ndizo zinazosababisha leo mimi niwe na uzima, niweze kuwa na nguvu ya kukusimama hapa na kukuhubiri na kukufundisha masuala mazima ya imani. Ni kwa sababu ya baraka zilizotoka kwake. Kwa hiyo uzima wako hauko katika vile ulivyo navyo au unavyovitafuta. Ni jinsi ambavyo umeachilia moyo wako kumwelekea Mungu ambaye ndiyo chanzo na asili ya mema yote. Asili ya vitu vyema inatoka kwa Mungu. Asili ya utajiri inatoka kwa Mungu. Asili ya baraka za mali inatoka kwa Mungu. Asili ya afya na uzima inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kama sisi tutaviangalia vitu vinaisha, vinaweza kupotea. Lakini uzima wetu ukiwa umepandwa katika uzima wa milele, katika ufalme wa Mungu, maana yake hata tukiwa duniani tunafurahi au tunakula tunakunywa, maana yake vinatoka kwake, na ndiye anayekuwa sababisho la maisha na uhai. Huwezi kuishi kama haujaungamanishwa na ufalme wa Mungu. Hauwezi kuishi. Huwezi kufanikiwa kama ufalme wa Mungu haujaruhusu kufanikiwa. Kitabu cha Mithali sura ya 8. Sikiliza. Nawapenda wale wanipendao. Unampendaje Mungu? Muulize jirani yako, unampendaje Mungu? Umemuona yule mtu ambaye aliambiwa akauze vitu alivyo navyo? Alirudi kwa Yesu? Nauliza, alirudi? Aliondoka amehuzunika kwa sababu aliona ndio mwisho. Maisha yetu sio vile tulivyo navyo. Maisha yetu ni uzima ulioko ndani yetu. Ni uhai ambao tumepewa na Mungu ambaye ametuunganisha na uhai wake na uzima wake. Sikiliza. Nawapenda wale wanipendao. Muulize jirani yako, unampendaje Mungu? Anasemaje? Amekujibuje? Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mungu anaonekanaje? Watu wengi wanatuambia tukeshe makanisani tunamtafuta Mungu. Twende milimani tukamtafute Mungu. Mungu haonekani kwa macho ya nyama. Biblia inasema kipindi kile wakati Yesu amekutana na mwanamke yule kisimani, ile Injili ya Yohana sura ya 4, anasema, mama, ninyi mnaabudu katika mlima huu na katika hekalu la Yerusalemu, lakini sisi tunaabudu tukijuacho. Mungu ni roho, na wale wamwabuduo Wanamwabudu Mungu katika roho na nini? Na hao ndio Mungu anaowatafuta katika roho na nini? Ina maana kwamba vile tulivyo navyo havitamiliki nafasi ya Mungu kwenye moyo wetu. Kwa hiyo vile ni vitu tumepewa kama entertainment au kama faraja vya kutufariji na kutupa furaha furaha na faraja faraja ambavyo vinatufanya tuendelee kuwa na tumaini au kuwa na imani kwa Mungu kwamba yeye ndiye aliyesababisha tukawa navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uzima wako hauko kwenye vile unavyovitafuta. Uzima wako uko kwa Mungu ambaye anakaa kwenye ulimwengu wa roho. Na huwezi kuwa navyo kama ulimwengu wa roho haujaviruhusu uwe navyo. Mimi nakwambia hauwezi kuvimiliki mpaka uruhusu uwe navyo. Na ndio maana utaona wale wanaoabudu nguvu za giza au wanaoabudu mashetani ni lazima watoe sadaka kubwa sana kujisacrifice wao wenyewe au kujitoa sadaka wao wenyewe kwa miungu yao au kwa mizimu yao au kwa shetani sana. Yaani wanajipanda huko. Wakiambiwa toa mtoto anatoa, toa mama yake anatoa. Kwa nini? Wanajiconnect na ule ufalme wa giza uliowapa hizo mali. Na sisi tunatakiwa kujiconnect na Mungu anayeweza kutupa uzima wa milele na akatupa utajiri. Kwa hiyo tunapomtafuta kwa bidii katika ulimwengu wa roho, unapokuwa na nafasi ya kumtafakari Mungu juu ya matendo yake. Kuna mahali Daudi anasema, ni jinsi gani ulivyoniumba tumboni mwa mama yangu na jinsi mifupa ilivyokuwa ndani ya tumbo la mama yangu nikazaliwa. Mungu ametuumba kwa jinsi ya ajabu. Fikiria kitoto kinakuwa ni emblem, ni embryo, yani ni maji maji, ni yai. Lile yai linapokutana na mbegu ya mwanaume linakuwa kiumbe tayari ambacho kimekamilika. Kwa hiyo kinageuka kuwa damu. Kinaendelea kukua polepole pole. Na kinachoanza kukua huwa ni kichwa. Hivi vitu vingine vinakuja kuota, kichwa ndicho kinaanzwa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Unaona mwanadamu anavyoungwa au anavyotungwa mimba kwenye tumbo la mwanamke ni jinsi ya ajabu sana. Na hatimaye huyu mtu anakuwa anakula kule tumboni, anajisaidia kule tumboni, na hatimaye anazaliwa. Na anapozaliwa anazaliwa bila kitu chochote. Alikuwa kwenye ulimwengu wa roho, baadaye akaingia kwenye ulimwengu wa mwili, na alipoingia kwenye ulimwengu wa roho wa mwili akazaliwa akawa mtu. Na anapokuwa mtu ndio namuona Mwemezi sasa anasimama, anaanza kumtafakari Mungu na kumfunua Mungu kwenye kifua chake kwa jinsi alivyomuumba, kwa jinsi alivyompa mamlaka na uwezo wa kuelewa au kumjua Mungu. Kumjua Mungu ni jinsi unavyotafakari ukuu wa Mungu ulivyokuwezesha ukawaepo duniani mahali hapa. Haupo tu kwa sababu unakula ugali. Ndio maana anasema ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha. Kwa hiyo vile ambavyo vimetufanya tuhesabiwe haki ndivyo vinavyotufanya tuishi. Ni ile haki yetu ya kuzaliwa na kuwa watu na kuwa watu wa Mungu, na tunapata uhai au uzima kutoka kwake. Tumejiungamanisha na Mungu au tumeungamanishwa na Mungu, ndio maana tunaishi. Hauwezi kuwa hai leo kama bado nguvu ya uzima haijawa ndani yako. Kuna watu wana pesa nyingi hapa mjini, lakini wamekufa. Wameenda China wamekufa. Wameenda India wamekufa. Kwa nini? Zile pesa haziwezi kununua uzima. Zile pesa haziwezi kununua roho zao. Pesa inaweza ikafanya chochote, lakini haiwezi kununua uzima. Haiwezi kununua uhai. Watu wengi wana fedha lakini hazijalipia uhai wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona jinsi mwanadamu alivyo. Yeye ni wa mbinguni. Mwanadamu ni wa duniani, mtu ni wa mbinguni. Kwa hiyo huyu mtu ambaye yuko ndani ya binadamu au anaishi ndani ya binadamu ndiye anayetakiwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu alitoka huko. Na huyu ndiye anayesababisha Mwemezi asimame hapa aitwe askofu. Kwa sababu alitoka juu akiwa na commission au kazi au kusudi au shauri la Mungu la kusema Mama kwa ajili ya kuwageuza watu mioyo yao na kubadilisha maisha yao ili wakubali kwamba wana wao wametoka mbinguni kwa huyo Baba. Kwa hiyo Mungu anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao wataniona. Tena anasema kwa bidii. Tunamtafutaje kwa bidii? Kwa mioyo yetu yote. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote. Na ukienda ile Mithali 3 anasema mheshimu Bwana kwa mali zako, ndipo na ghala zako na malimbuko ya mashamba yako yatakapoongezeka. Kumbe tunavyompenda Mungu ndivyo tunavyojiconnect ili uzima wa maisha yetu, uhai wetu na vyote ambavyo anavyo vinakuja kwetu kwa sababu tumeunganishwa na yule mtoaji. Ile Injili ya Yohana sura 3:6-10 anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. God is a giver, is a provider. Mungu ndiye mtoaji, Mungu ndiye anayetoa. Na vile tunavyovipokea vinatoka kwake. Kama Mungu alimtoa, ina maana na sisi tukijitoa kwake, ina maana na sisi tutawatolea wengine na wengine watanufaika kwa sababu ya jinsi tunavyojitoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunamuona Mungu anasema anawapenda wale wampendao katika kuwapatia mema. Turudi Warumi 8. Mnasomaga Biblia kweli? Mnanishangaa shangaa. Tuanzie 26. Kadhalika Roho naye utusaidia udhaifu wetu. Kwa nini Roho atusaidie udhaifu wetu? Kwa sababu Roho anakaa kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho, na ndiye anayetusaidia udhaifu tulionao. Udhaifu wa kimwili, udhaifu wa kiimani. Kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Wale wampendao katika kuwapatia mema. Kumbe kadiri tunavyompenda Mungu ndivyo anavyotupatia mema. Hebu mpende Mungu ili usione baraka za Mungu. Kuna watu hawampendi Mungu, wanapenda Mungu awaponye, wanapenda Mungu awape chakula na awalipie madeni, awaondolee aibu basi, lakini hawampendi. Halo, unampenda Mungu? Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili. Ndio maana utaona mtu anayempenda Mungu haangalii vile anavyovimiliki, anaangalia mato. Bwana, wewe unawaza nini juu ya Mungu? Wewe unawaza nini juu ya Mungu, jinsi alivyo katika ukuu wake na anavyotawala enzi yake, na akawapa wengine akili na maarifa, na wanaweza kufika huko wakafanya vitu vikubwa. Leo si wametupandishia gesi, leo si wametupandishia mafuta. Kuna mtu anayekohoa? Ni wale waliojua toka mwanzo kumpenda Mungu na kumjua Mungu alivyowapa mamlaka. Ukijua kwamba Mungu amenipa mamlaka, unatumia kama unavyopenda. Ishi kama mbarikiwa, usiishi kama mlaaniwa. Wenzetu wanajua kwamba Mungu alishawabariki. Ishi kama mtu wa baraka. Usiishi chini ya viwango vya baraka. Usiwe mlialiaji na usiwe muombaji. You are not a beggar. Wewe sio ombaomba. Wewe ni mwana wa Mungu ambaye haombiombi.
Nalikuwa ni kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake ukiomba chakula. Ukiona mtoto wako anatoka anaenda kwa jirani kuombaomba chakula, wewe hujaitwa mwenye haki. Wenye haki ufurahi kwa sababu wanazijua haki zao za kuitwa wana wa Mungu, wanaishi kama wana wa Mungu. Watoto wako wasome, watoto wako wale vizuri, watoto wako walale pazuri, watoto wako waishi maisha mazuri, wajisikie ile prestige kwamba sisi ni watoto wa Baba. Kama sisi ni watoto wa Mungu, kwa nini tunaishi chini ya viwango vya kukandamizwa? Tunaonewa, tunahangaika. Shida ni nyingi kwa Afrika. Nilikuwa nasoma kitabu fulani kinasema hivi: toka Mungu alipoumba dunia hakukuwepo na mtu anaitwa mzungu wala Muasia wala Mchina. Wote walikuwa ni Waafrika. Wote. Mnajua wenyewe wasomi, mnajua au hamjui? Wangapi mlisoma shule? Sisi tulifundishwa tofauti na jinsi ambavyo mimi nilikuja kusoma. Kwa hiyo mtu wa kwanza duniani ni Mwafrika. Mtu wa kwanza kuumbwa na Mungu alikuwa Mwafrika. Na ndio maana unaona mateso tunayoyaishi ni kwa sababu tulikosea mwanzo. Ndio maana Mungu akaleta viumbe wengine wenye akili kuliko sisi. Ukisoma pale anasema watu walipoongezeka duniani wakalala na wana wa Mungu, viumbe wengine, wakazalisha viumbe vingine na jinsia zingine na watu wa aina nyingine. Kwa generation ikazidi kupanuka. Waafrika waliokuwa wa kwanza waliokuwa wanawasiliana na Mungu na wakawa wamepewa uchumi mzuri, na ukiangalia palipo na uchumi mzuri ni Afrika. Rasilimali, madini yote, wanyama wote walikuwa ni Afrika. Ina maana kwamba Edeni ya kwanza haikuwa kule Iraki wanakosema wazungu, ilikuwa ni Afrika. Na ndio maana utaona mito, misitu, wanyama, vyote viko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tukaja kutawaliwa kwa sababu tuliachana na Mungu, tulimkataa kumpenda Mungu, tukaanza kuabudu mizimu na miungu mingine, na wazungu wakatuletea na Mungu mweupe, Yesu mzungu, Mungu mzungu. Kwa hiyo sisi wote tukawa tunaamini katika uzungu kwamba ndio Mungu. Na utakuta watu wengine bado mna misalaba na picha za sanamu ya Yesu kwenye nyumba zenu, wakati hakuna mzungu anayefanana na Mungu hata siku moja, kwa sababu Mungu hafananishwi na mtu. Mungu si mtu, Mungu ni roho. Kwa hiyo na wewe una roho ndani yako, na ndio hiyo roho inayokusababisha ufanikiwe. Zinapenda ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Roho ya mtu ikifanikiwa, ina maana na afya yako itafanikiwa. Roho yako ikifanikiwa, lazima na uchumi wako ufanikiwe. Lazima na ng'ombe wako wabarikiwe. Lazima na maziwa yako utakayokunywa yabarikiwe, na maji yanabarikiwa, na chakula kinabarikiwa. Leo ishi kama mbarikiwa. Nataka miaka 5 ijayo maisha mnayoishi msiyaishi tena. Kama nyinyi hamjanielewa, ninawaambia kama baba. Nikiona mtoto abadiliki huwa namuacha. Ninafanyaje? Mungu anataka ubadilike. Ndio maana Mungu aliwaacha wa Afrika. Tuna makanisa mengi Afrika. Tunaomba sana Afrika, lakini hatuna viwanda. Hatuna mashamba makubwa. Hatuli chakula kizuri. Hatuishi maisha mazuri. Tunaishi maisha madogo. Tunaomba sana lakini hatuna mafanikio. Tunataka kuyaona mafanikio badala ya kuomba sana. Uishi na baraka za Mungu bila kuziomba baraka za Mungu, kwa sababu wewe ni mbarikiwa. Makanisa yangepungua, viwanda vingejengwa, mashule yangejengwa na vyuo. Ina maana kwamba kungekuwepo na wasomi wengi wenye Mungu ndani yao, lakini wamejaa maarifa.
Kwenye kitabu cha Warumi anasema wana juhudi nyingi katika Mungu lakini si katika maarifa. Waafrika tuna juhudi nyingi katika Mungu lakini si katika wenzetu. Hawana muda wa kuombaomba sana, lakini Mungu amewakuza, amewainua kwa sababu wanajua waliko na wanajua walikotoka na wanaishi kulingana na jinsi alivyotaka waishi. Na wewe ishi kama Mungu anavyotaka uishi. Ndio maana ya kuishi kama mbarikiwa. Kwa mfano mimi ningepata nafasi